Fasau ila dhikrillah, basi mkusanyike, mkusanyikeni so nyinyi wote mwikale fasi moja, basi mwanze kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtaja vipi? Kuleta utukufu wa Mwenyezi Mungu, kuleta kitu gani imani inalazimisha, imani inalazimishiwa tufanye nini ili Mwenyezi Mungu atupende. Mungu akisha kutupenda basi atatuingiza katika pepo yake moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana tunakusanyika hapa kwa kalimatu la ilaha illa Allah, ndio shahada, yaani amri ya kwanza. Anasema hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Labda tufasiri kidogo maneno ambayo tunaisema sema kama tunaisema hivi, utasikia sana ni kama wimbo au ni phrase tu hivi yenyewe iko simple, haina simple phrase. Ibada kuabudu kwa Islam haina tu kusali, haina kusali. As-salat huwa imadu min imadu din, sala inakuwa ni nguzo ya dini. Sala ni nguzo. Al-iman, al-ibadat katika lugha inakuwa ni mode de vie, minhum al-ihsan, al-khawf wa taqwa. Sawa, kumwogopa Mwenyezi Mungu, mode de vie yako. Mungu aisha kutuambia lakad kana lakum fi rasulillah uswatan hasanatan liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Muko na mwenendo mzuri wa kufuata kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa yule mtu mwenye kuprefere kuonana na Mola wake na siku ya Kiyama awe bila tatizo, fata tu mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha radhiallahu anha aliulizwa juu ya akhlaq an-nabii, asema je, tabia ya mtume ilikuwa nini? Ilikuwa vipi? Nadhani ndio tulimalizia ile Ijumaa ilikuwa, asema tabia ya Nabii Muhammad ilikuwa ni Al-Qur'an. Al-Qur'an. Ndio maana hii mawiki, yani masemeni yenye kupita hapa, tulizungumzia sana hasa zaidi juu ya Qur'an, juu ya Qur'an. Uswatun hasanatan, mwenendo wa bien ni wa Nabii Muhammad. Khairul mar'u millati Ibrahim wa khairu sunna sunnati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fata sunna ya Nabii Muhammad, basi utaona mambo yako yote itakuwa taratibu, pole pole, haitakuwa na wasiwasi. Kama unatafuta kuomba kitu kidogo, kitu fulani juu ya magumu yako, basi Mtume anaisha kutufundisha, Qur'ani inatufundisha, asema hii Qur'ani inakuwa shifa, inakuwa ni ponyo, ina résoudre aina ya malali lima fi sudur, ile charge yenyewe uko nayo kuroho. Hapa kama tunaleta tu, asema kila mtu aandike bile iko anawaza pour le moment juu ya kukidhi mabesoin, yani kuexécuter mabesoin ya kila mtu. Tujaze watu hapa na nje, mtaona 85% demande d'emploi, magumu inanipita hivi na hivi, 85% ndio watu wataomba hivyo. Kwa nini? Point d'interrogation. Sasa solution Al-Quran, sallu ala nabii. Quran ndio inakuwa solution. Vipi? Kwa hiyo ndio maana tulianza Al-Quran. Mungu aliteremsha Qurani kwa sababu ya nini? Sasa kutuambia wama khalaqtu, objectif yenyewe alituumbia sisi wanadamu, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Ile aya kila mtu anaisema na kila mtu anaijua, sikuumba wanadamu wao majini isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. Al ibada, ile terme ibada tu inapatikana ndani ya shahada tu, hatuabudu kingine sisi Waislamu isipokuwa Mungu huyu moja. Ibada ndio objectif ya siku ikala hapa duniani, kufanya vitendo vizuri ndo ibada, mode de vie. Huku barabarani wanasema alislam, Islam maana yake religion de la paix, watu wenye kuwa na amani, watu wenye kunyenyekea. Definition iko mbili, taslim inakuwa kunyenyekea na Islamu tena inakuwa paix, amani, silmu, amani, la paix, watu wa amani.
C'est-à-dire batu biko besoin baone mode de vie yako, uko unaishi Kiislamu au uko unaishi kipagani. Kama leo tunamwambia, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi anakuwa ni mlezi mwenye kuélever, anaélever na mwenye kuéduquer. Sawa vile mama na baba beko na passion juu ya mtoto wao, ile mapendo yenye kuwa envers batoto bake, vile vile Mungu alivyotuumba sisi ndio mwenye kutulea na ndio mwenye kujua souci yetu, vyakula vyetu utapata wapi. Sasa akatuletea solution. Ile solution yenyewe alituletea, anatuachia Al-Qur'an. Al-Qur'an inakuwa solution na pia kurésoudre mambo yote kimaisha, kisayansi, kiroho, tangu hapa duniani mpaka akhira. Anatuletea hii Qur'an. Nitampatia mfano wa kwanza. Kabla ya kupita kule mfano, nilipenda nipitie kidogo Waislamu wajue, wabakie mkichwa kyao. Ya kwanza, sura ya kwanza kuteremka katika Uislamu ni Surat Al-Alaq. Ikra, ikra, soma, lire, réciter, apprendre, pratiquer. Ndio materme yenye na mérite na ile verset ya kwanza. Verset ya kwanza, ikra, soma. Soma, Mungu anamuinitier Nabii Muhammad. Fi'lul amri anamuamrisha soma, apprends. Mbele ya kufanya jambo lolote soma. Mbele ya kuya kuhubiri hapa il fallait nisome. Kama sisome, mimi nitakiwa kufanya théâtre hapa ya bule. Tafanya ni comedy, kumichekesha, mtacheka. Mnatoka alhamdulillah, tulikuwa msali bwana leo, tuliimba sana, leo tulifanya ule yeye ndio anakaa mkuhubiri bien, yeye ndio anafanyaka hivi. Aha. Comedy pa comedy. Lakini soma, kama wewe unasoma ndio utafikisha maneno kwa watu. Ikra, utafundisha watu. Yenye kufuatia Mungu anampatia sura ya pili. Yenye kufuatia ilikuwa ni Nun wal qalam wama yasturun. Imam Malik alayhi salam radiyallahu anhu. Imam Malik ni katika wale maimamu wakubwa wakubwa ambao waliosoutenir huu Uislamu wenyewe na si leo tunafika mkupokea. Nuni wal qalam, Mwenyezi Mungu sura ya pili kuteremshwa ilikuwa Nuni wal qalam. Kalamu, kwa nini banampatia kalamu? Ile ilikuwa ni kidawi cha wino na crayon aanze kuandika. Imam Malik wakati alikuwa yuko anafundisha, kama iko anafundisha alikuwa anaoblige mtu aandike, kwa sababu les paroles s'envolent, les écrits restent. Nasema andika, kwa sababu kama hauandiki utasahau facilement. Hivi vyote vyenye unakuambia hapo utaipoteza, na ukaipoteza itakuwa sawa vile mafundisho inaenda mubure muvide. Ndio maana Mungu anampatia Nabii Muhammad ikra, soma. Wa kusoma anamprésenter nuni wal kalami wa ma yasturun, na ile yenye inaandika. Sawa. Sura yenye kufuatia ni sura ya tatu, inakuwa ni Muzammil. Muzammil wanamwambia ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sadaqallahu alazim. Inasema ya ayyuhal muzammil. Muzammil alikuwa ni jina ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mwenye kujifunika manguo wakati anapokea malaika Jibril. Malaika Jibril akasikia woga, alafu akawa anajifunika funika manguo, asema zamiluni. Yuko anamwambia hivi, akasema zamiluni, dathiruni, unifunike funike, unifunike. Mimi nasikia woga, benye mimi natoka mkono huko, mada haina huko. Anasema Muzammil, Mwenyezi Mungu alikuwa anateremsha aya za Qur'ani kufatana na mila ya wale wenye kitongoji, wenye mjini wa ile fasi. Kwa sababu kwa Waarabu kama mtu akawa na viraga wanamuita, bwana wewe wa mapacho kuya, haitamdéranger kitu. Wewe wa mapacho kuya, kama ni huko utasikia mapacho ni kitu fulani, atakuya.
Wewe kisauti kinene kuja. Sasa alikuwa mwenye kujifunika maguo, sasa akamuita mwile hali yenyewe alikuwa pale, ya ayyuhal muzammil kumi laila illa qalila. Kwa hiyo ilikuwa mtume alikuwa anataabika, kama ni kusali anasali, anaanza usiku wote iko anasali. Mungu anamwambia kumil laila illa qalila, simama usiku, alafu usiku ule umuombe Mwenyezi Mungu, utaje jina la Mwenyezi Mungu, lomba besoin yako kwa muda kidogo. Nisfahu, nusu yake, nusu usiku, beba masaa ya usiku divise par deux. Kama usiku uko na 12 heures divise par deux uko na 6, lamka. Au inkus minhu qalila, au punguza tena mwile kidogo. Hapana tena kulamuka birefu birefu. Ibn Taymiyyah radhiallahu anhu, yeye na yeye wakati wake anasema yeye alifundishwa na mwalimu wake, anamwambia ya kwamba siku moja alikuwa na matatizo ya mtoto wake. Ule mtoto alikuwa anaugua siku ndefu bila kupata matibabu, alafu madoktari wanakuja wanatunza, vinachoka. Alafu mwalimu wake akamwambia sema, simama usiku umuombee huyu mtoto wako ijapokuwa rakaa mbili tu kabla ya alfajiri kuingia, umuombee tu rakaa mbili, omba rakaa mbili. Ule bwana akafanya ile rakaa karibu miezi 6. Madaktari wanakuja kuangalia mtoto hivi, magonjwa yashajimalizikia zamani. Akasema alhamdulillah, subhanallah, anasifu Mwenyezi Mungu, asema hakukuwa dawa yoyote isipokuwa mimi nilisimama qiyamul lail mwii miezi 6, mu interval ya miezi 6 mimi nilisimama quelques jours, ndio mimi nilikuwa mimi nafanya qiyamul lail. Désormais ikabakia ibada yake ya kuwa nasimama usiku. Haina tu katika mwezi wa Ramadhani ndio tunalazimishwa kusimama usiku. Kama uko na probleme yoyote, simama usiku, sali raka mbili au nne kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah basi Mwenyezi Mungu ataresolve probleme yako. Kwa nini? Kwa Qur'an. Sallu ala nabii. Muzammil. Na ya tatu, ya nne inakuwa ni surati Mudathir. Ya nne inakuwa surati Mudathir. Mudathir ni mwenye kujifunika manto. Ya ayyuhal mudathir, iko sawa Muzammil. Sasa Mudathir inatuambia wafasiri wa Qur'ani anasema nubia Muhammad bi iqra wa ursila bil mudathir. Alipata unabii kwa iqra, ndo anapatana na maneno ya Mwenyezi Mungu kwa intermediaire ya Gabriel, ndo anamwambia iqra, kisha anapata utume, unabii na utume viwili vya kuachana. Mimi sijui kama la fois passée tulizungumzia unabii kwa wale ambao walikuwa walisikia nabii ni yule mwenye kupata maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anajua Mungu anasema hivi, anasema hivi, anasema, lakini haiko autorisé kuendea watu fulani. Sasa mudathir rasul, mtume, messager ni ule mwenye kupeleka message. Sallu ala nabii. Mimi nadhani watu wanasikia hapo. Nabii ni kupokea tu revelation kwa Mwenyezi Mungu, na mtume ni ule mwenye kutumwa. Ursila bil mudaththir, ndio anamwambia ya ayyuhal mudaththir kum faandhir, simama uwaonye watu, simama uwafasirie watu. Kwa sababu ya nini? Cha kwanza anaisha soma ule mtu Nabii Muhammad alisha soma Ikra. Cha pili na kuandika, watu wanaandika. Kisha Muzammil anakuwa sasa alisha kubeba pouvoir force moya kwa Mungu kiusiku usiku, pandanke batu bengine biko wanalala, yeye anakuwa sasa anaisha kuwa na force divine. Alafu sasa ndio atajiafronte na makafiri, atajiafronte na mapagani, atajiafronte na wale wenye kupinga Uislamu. Sallu ala nabii. Hautaweza kujiafronte kwa ule mtu, fanya ibada. Ibadatullah. Hii ni mafundisho ya Qur'an. Kwa maana Mungu Katika sifa, katika shukurani yangu nilisema alladhi khalaqana wa hadana, kisha kutuumba akatuongoza. Warabu wanasema no, hadithi ya Mtume anasema idha arada Allahu birajulin khair, idha arada Allahu khairan ala abdihi, basi Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake kheri, hadahu ila aljanna, anakuwa anamuongoza na ule mtu anafika mpaka katika pepo, katika jannat, ndani ya paradisi ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu anamuadrese ule mtu namna yeye kufika katika paradiso. Kwa hiyo katika umma huu wa sasa wa Nabii Muhammadin alituletea kanzu. Ile kanzu min kunuzillah, kanzu ni Kiarabu, inakuwa ni tresor yenye Mwenyezi Mungu alitupatia. Ile tresor nayo ilikuwa ni Qur'an, lakini sisi wenyewe hatuijui kama kuiexploiter Qur'an. Tuliona miracle ya kila aina ya Qur'an, tuliisoma, tulizungumza position yake.